Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kwamba wakuu wa shule lazima wawe na majadiliano ya kina na wadau wa shule kuhakikisha kwamba wanafunzi hawarejeshwi nyumbani kwa kukosa karo. Waziri huyo aliyasema haya akizuru kaunti ya Kisumu kutathmini ufunguzi wa shule. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa zaidi.
Serikali imeendelea na shughuli ya kupiga darubini ufunguzi wa shule. Leo waziri wa elimu akipiga kambi katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu. Waziri Magoha akitoa onyo kali kwa wakuu wa shule kuhusu karo ya wanafunzi.
As far as primary schools are concerned, teachers have no reason to levy any child for any amount. If you must ask children for any amount, make sure you convene the Board of Management and only voluntarily ask children whose parents can afford. Anybody in public day school, if we find that you have sent a child home because of any form of money, we shall have no mercy with you.
Waziri huyo pia alifichua kwamba ni 3% tu ya wanafunzi wote milioni 15 nchini ambao bado hawajarejea darasani.
In terms of percentages nationwide, we are at about 97%. Many places are at 100%. A few may be right down to 80%, so on average comes to about 97%, and we are hoping that by Monday we should be approaching 99%.
Kama wasemavyo, mgeni njoo mwenyeji apone, Wizara ya Elimu ikaahidi kuboresha miundo msingi katika eneo hilo. Hii ni kufuatia mafuriko makubwa katika eneo hilo iliyozuia ufunguzi wa shule nyingi katika kaunti ya Kisumu.
This morning I'm starting here, very close to the lake, where one of the schools seems to be permanently submerged. It's called Ombaka Secondary School. I'm speaking from Ombaka Primary School, which has hosted the new Ombaka Secondary School temporarily. You can see the children are in tents. I have gone through all the three tents, and I'm of the considered opinion that the tents are a little bit too tight for the children. We are going to marry two tents together so that they have a bit more air because of the heat.
Haya yanajiri katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akisema serikali inajikakamua kuhakikisha kwamba msambao wa ugonjwa wa COVID-19 shuleni unadhibitiwa. Mwisho, katika eneo la Embu, takriban shule 20 za binafsi zimeshindwa kufungua milango yao kwa muhula wa pili kufuatia athari za ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, viongozi katika eneo hilo wametoa onyo kwa wazazi ambao bado hawajawarejesha watoto wao shuleni.
We even know the names of the parents. So tutakuja kwako, huwezi kujificha. Sio sahihi. So bring back your children to school. It's not a threat, it's just a request. But if it is not adhered to, then it will become a directive.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Familia moja mjini Isiolo inahangaika kumtafuta baba yao aliyetoweka siku ya Krismasi jioni. Abduba.